Tunasalimisha maisha ya watoto, tunasalimisha uhai wa watoto ambao wangekufa. Naitwa Rose Oswald Mwaruvanda. Ni mlezi wa mtoto anaitwa Michael Emmanuel Mbeyela. Na kwa hapa Mbeya kuna tawi la chama cha ASBAT ambacho hilo tawi kwa mkoa wa Mbeya mimi ni katibu wa chama hicho. Mkoa wa Mbeya una wazazi wa watoto hawa, una watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi zaidi ya 300. Nimesema zaidi ya 300 kwa sababu hii takwimu ilikuwa ya mwezi wa 6 na bado wanaendelea kuzaliwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika mkoa wa Mbeya kuna hospitali ambayo inatoa matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya. Tunapata matibabu pale. Changamoto ni gharama za matibabu za matatizo haya ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Gharama za matibabu ya matatizo haya ziko juu sana kiasi kwamba mzazi anatoka kujifungua mtoto anagundulika kwamba ana tatizo hilo, anapelekwa rufaa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Anapokutana na zile gharama, anaambiwa aende akatafute hizo hela ili aje atibiwe mtoto. Mzazi inampelekea kupotelea huko nyumbani kwa sababu anajikuta ameshindwa kupata zile gharama zinazokidhi yale mahitaji ya matibabu. Kwa hiyo inapelekea mtoto kufa baada ya kukosa matibabu. Na watoto hawa, idadi kubwa ya hawa watoto wamezaliwa kwenye familia duni, familia ambazo hazina uwezo kiuchumi. Kwa hiyo inapelekea kushindwa kuweza kugharimu gharama za matibabu hayo. Mzazi mwingine anaishia kusema huyu mtoto ataishia kufa tu, acha tu akae nyumbani. Kwa hiyo wanakata tamaa. Changamoto nyingine, mtoto kama huyu anapoonekana amezaliwa kwenye familia, mama anatengwa na familia, anakimbiwa na baba, na jamii inayomzunguka pia inakuwa inamtenga. Kwa hiyo naye mama anakosa matumaini, anafika mahali kuchoka na kukata tamaa, hata anaishiwa nguvu za kuhangaika kuendelea kutafuta mahali pa kumtibu mtoto, kutafuta gharama za kumtibu mtoto.
Asante, lakini tunakuona unavyohangaika kutafuta au watoto walemavu sehemu mbalimbali. Tulikuona Kyela, unapataje hizo taarifa na unavyowachukua unapeleka wapi?
Ni kweli chama chetu kina hizo kazi za kuzifanya, kutembelea watoto majumbani, kuangalia matatizo wanayoyapata, pia hata kutafuta taarifa za watoto waliozaliwa wakawekwa nyumbani bila kuletwa mahospitali. Kwa kazi hiyo, watu mbalimbali wanapopata taarifa kwamba kuna mtoto amezaliwa mahali alafu amewekwa hajapelekwa hospitali, wanatuletea taarifa. Wakati mwingine hata kupitia watu wa ustawi wa jamii. Tukipata zile taarifa, tunachukua hatua ya kwenda mpaka mahali mtoto alipo, na kwa sababu hatuna namna, yani hatuna uwezo wa kifedha kwamba tunaweza tukamchukua yule mtoto tukampeleka hospitali mahali panapopatikana matibabu, hatuna. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii kutoka kata, wilaya hadi mkoa kuweza kufanikisha zoezi la matibabu ya mtoto huyo ambaye alikuwa amefichwa nyumbani.
Asante. Lakini wewe kwenye kikundi ambacho mmeanzisha mnanufaika nini?
Sisi tunachonufaika kwenye kikundi ambacho tumeanzisha, manufaa moja ni kuhakikisha tunaona kwamba tunapojaribu kushirikiana kwa umoja, tunaletewa na hizo taarifa, tunawafuata watoto, tunasalimisha maisha ya watoto, tunasalimisha uhai wa watoto ambao wangekufa bila matibabu. Tunapowachukua kule walikofichwa na kuwapeleka hospitali, wakatibiwa, wakakaa vizuri, sisi ndio manufaa yetu kuona watoto wanakaa vizuri.
Serikali huna lipi la kuiambia?
Kwa upande wa serikali, kwanza nianze na kushukuru kupitia hili tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza Kyela. Mtoto alizaliwa akapelekwa hospitali, lakini mzazi alipoambiwa gharama ya matibabu milioni 1, alirudi nyumbani akaishiwa nguvu, akamrundika mtoto nyumbani bila kuhangaika na matibabu. Nishukuru sana kwa wale ambao walihusika kutuletea taarifa kwamba kuna mtoto kule. Niwashukuru pia maafisa ustawi wa kata ya Ipinda, maafisa ustawi wa wilaya, hata afisa ustawi wa mkoa walitusaidia sana kuhakikisha yule mtoto anachukuliwa na kupelekwa hospitalini na kupatiwa matibabu. Ni sehemu ya manufaa ya chama chetu kufuatilia hawa watoto waliowekwa majumbani. Lakini pia tunamshukuru sana waziri ambaye tumesikia amehusika sana kusababisha matibabu ya huyu mtoto yafanikiwe. Tunamshukuru sana. Yaani nahisi kama namuona jinsi Mungu alivyompa moyo wa huruma, moyo wa upendo, na jinsi ambavyo ametusogelea na kutuweka kifuani pake kupitia swala la matibabu ya mtoto huyu aliyetolewa Ipinda. Yaani tunamshukuru. Hatuna lugha nzuri ya kumsababisha aone kwamba tumemshukuru, lakini apokee tu neno tunamshukuru. Tunaishukuru media Ipinda Online ambayo ilihusika pia kutoa taarifa za mtoto huyo ambaye alipatikana Ipinda. Na taarifa hizi kama katibu nilizipata kupitia mwandishi wa habari wa Bunge, alinipigia simu moja kwa moja na kunielekeza habari hizi kwamba kuna mtoto yuko Ipinda amewekwa ndani bila kupatiwa matibabu. Ninamshukuru pia huyu mwandishi wa habari wa Bunge kwa maamuzi aliyoyachukua ya kutupigia simu kututambulisha hilo tatizo. Pia ninamshukuru sana kwa sababu amekuwa pamoja na sisi kuhakikisha mtoto anatibiwa mpaka alipo hatua iliyofikia sasa hivi kimatibabu. Ninamshukuru sana kipekee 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 mno, maana pengine tungekuwa peke yetu tusingefikia ile hatua tuliyofikia, lakini alikuwepo pamoja nasi. Mwingine ninayemshukuru ni afisa ustawi wa mkoa. Ninamshukuru naye kipekee sana kwa sababu alionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Hata ameweza kuchangia hela yake ya mfukoni shilingi 30,000 kwa ajili ya huduma ya chakula kwa mgonjwa. Ninawashukuru kwa kweli, ninawashukuru kwa upendo mlionao na kwa jinsi mlivyotusogeza kwenu kwa karibu zaidi.
Asante. Lakini ombi lako ni nini mama? Uhitaji wenu kama chama ni nini?
Uhitaji wetu kama chama, hasa kwa mkoa wa Mbeya, tuna mahitaji matatu ambayo tunatamani yangetimia kwa haraka, japo yapo mengi, lakini haya matatu tunatamani yangetimia kwa haraka. Moja, kama ingewezekana punguzo la matibabu kwa watoto hawa au namna yoyote ya mbadala ya kuwatibu watoto hawa pindi wanapokuwa wamezaliwa tu, wanahitaji kutibiwa, wanatibiwaje wakati mzazi anapokosa gharama za matibabu? Ninaomba serikali ifikirie hilo.
Jambo la pili, sisi tunazunguka huko na huko kutafuta wale watoto ambao wazazi wamekata tamaa, wamewaweka majumbani. Tunazunguka huko na huko kutafuta wazazi ambao wamewaweka watoto majumbani bila kuwapeleka shuleni. Sasa shida inakuja hapa kwamba hatuna mahali pa kuwaweka tunapowakuta. Kwa mfano mzuri nitolee huu mfano ambao upo hai. Huyu aliyepatikana Ipinda yuko hapa hospitali, lakini anaweza akaambiwa tunakuruhusu utarudi baada ya siku 3 au wiki. Kwa jinsi alivyo, kwa mazingira ya maisha yake, akirudi nyumbani uwezekano ni mkubwa sana kwamba hawezi kurudi tena hospitali, kliniki kumtazamia mtoto kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa kwa hilo tunatamani kama tungepata jengo ambalo likawa na ofisi, likawa na ukumbi, likawa hata na vyumba kama vitatu vinne na thamani za humo ndani, kwamba vitanda na magodoro, meza na viti kwa ajili ya ofisi na viti kwa ajili ya huo ukumbi, ili basi wazazi wanaporuhusiwa kwa muda mfupi wanapumzishwa pale, na wazazi wengine tunapokuwa tumewakuta katika mazingira magumu tunawapumzisha pale, wakati tunafanya taratibu sasa za kuwatengenezea mazingira yaliyo salama kwa ajili ya kuwalea wale watoto. Tunaomba serikali kwa jinsi ya namna yoyote, kwa vyovyote watakavyoweza, watusaidie jengo hili katika mkoa wetu wa Mbeya, na jengo hili tunatamani pia liwe jirani na hospitali husika ya hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya. Jambo lingine ambalo tunatamani serikali itambue kwamba ni uhitaji kwetu ni uwezesho. Uwezesho kwamba familia nyingi zilizoathirika na hili tatizo ni familia duni. Hivyo basi tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia hata mikopo ya bila riba, kwa sababu mzazi anauguza kwa muda mrefu mpaka mtoto kupata tengamao kidogo la kuweza mzazi kujishughulisha, inakuwa kila kitu kimeharibika. Naitwa Rose Oswald Mwaruvanda, ni mlezi wa mtoto anaitwa Michael Mbela. Ni mtoto pia ambaye mama yake alimtelekeza akiwa na miezi 2. Ndipo mimi kama bibi yake mzaa baba nikachukua jukumu la kumlea. Tunawashukuru sana, tunawashukuru Ipinda Online kutufikia mahali hapa, na tunaamini ni mwanzo wa safari nzuri na ni mwanzo wa kufika hitimisho la mahangaiko yetu. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Asumile Kenya Msokwa, ni mzazi wa mtoto mlemavu anaitwa Noeli Asumile Msokwa. Naishi katika jiji la Mbeya, sehemu inaitwa Igawilo Uyole, mtaa wa Ikanga. Nilipata mtoto huyu tangia mwaka 2012, nikampeleka katika hospitali ya Muhimbili, kapata kuwekewa mpira. Kwa sasa anahudhuria mazoezi katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Changamoto ninazozipata kutokana na mtoto huyu ni nyingi, kwa sababu nalazimika kukaa naye nyumbani kama mzazi, baba nikimaanisha mama yake ana shughuli zingine za serikali, haishi pamoja na mimi kwa muda mrefu, maana anakuwa yupo kazini kwake. Kwa mara nyingi napokuwa nimepatwa na matatizo mtoto huwa naenda naye hospitalini, kama hivi leo mnavyoniona, kama mimi ndio niliyekuja naye mahali hapa. Changamoto ni nyingi ambazo tunazipata kwa sababu ni muda mrefu sasa, kama miaka 10. Kwa hiyo tunapoendelea kuwalea hawa watoto, imefikia mahali ambapo sasa tunaanza kushindwa kupata hata mahitaji ya muhimu kwa ajili yao na kwa ajili yetu, kwa sababu muda mwingi tunalazimika kuwepo nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mtoto.
Kama mzazi wa mtoto mlemavu pamoja na wazazi wengine, mimi ningelipenda kupata misaada yote kutoka kwenye serikali ambayo inaweza ikawa na masharti nafuu kwa ajili ya kuwawezesha hawa wazazi wenye watoto walemavu, kwa sababu wao ndio wanaohangaika kuwapeleka watoto hospitalini na wazazi wengine wanakuwa hawana uwezo, hivyo inapelekea watoto wao kufa baada ya kukosa gharama za matibabu wanapokuwa wanakwenda hospitalini. Kwa ningelipenda kwa serikali kutuangalia wazazi wenye watoto walemavu angalau kupata misaada yenye masharti nafuu. Alafu pia tukifika hospitalini tunaomba hata tupate ushirikiano mzuri, pengine hata wakusaidiwa kwamba tutibiwe ndipo baadaye tuweze kuleta pesa, maana watoto wengi wanafariki baada ya kukosa matibabu wazazi wao wanapokuwa hawana pesa wanapokwenda hospitalini. Kwa ajili ya hilo ninaomba serikali ituunge mkono zaidi, imuunge mkono huyo mama kwa ajili ya juhudi zake anazozionyesha kwa ajili ya watoto walemavu. Ikiwezekana tunaomba tupatiwe msaada wa kuwa na jengo ambapo itakuwepo mahali pa kufikia watoto wengine wanakuwa wanatoka sehemu mbalimbali wakipokewa na huyo mama. Lakini pia ikiwezekana sasa tunaomba na yeye aweze kusaidiwa zaidi ili aweze kufika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwakusanya hao watoto na kuwaleta katika eneo ambalo serikali kama itakuwa imetuwezesha kupata, ili iwe kama ni eneo la ofisi pamoja na vyumba vya kuweza kufikia wengine wanaotoka mbali wanapokuja kufuatilia matibabu huku hospitalini. Kuhusiana na wanaume wanaowatoroka watoto wao wanapowapata kwenye ndoa, naamini kabisa kwamba swala hili hakuna mwanadamu ambaye analipenda. Ni swala ambalo linakuja tu, hakuna anayeliomba kama tunavyoomba kazi katika mashirika ama sehemu mbalimbali ambazo tumesomea. Kwa naamini hili linakuja tu automatically. Ninawaasa wanaume wenzangu wasifanye kitendo kama hicho, kwa sababu hata huyo mke unayemwachia mtoto hakutaka yeye kwamba litokee hilo. Kwa ninawaasa Watanzania wenzangu, wanaume wenzangu, ninaomba tuwe wavumilivu, tushirikiane na wenzi wetu katika ndoa pindi tunapokuwa tumepata matatizo ya watoto kama hawa. Kwa mfano mimi ninamshukuru Mungu kwamba nimeshirikiana na mwenzangu vizuri kwa muda wa miaka 10 mpaka hivi leo bado nina huyu mtoto. Kwa nawaasa wanaume wenzangu, nawaomba sana sana kwamba tusitelekeze watoto wa namna hiyo, maana hawakupenda na wao wazaliwe hivyo, imetokea tu. Tusiwaache watoto na pia tusiwaache wake zetu kwa sababu ya tatizo hili. Ninaomba nimpongeze huyo waziri kwa kufanya kitendo hiki ambacho kwetu sisi wazazi wa watoto walemavu tumejisikia sana. Tunashukuru sana na tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie, japo ni kazi, ni wajibikaji wake natakiwa ufanye, lakini pia ana utu ndani ambao na sisi tunashukuru sana kwamba kwa kazi aliyoifanya kwa kweli tumeipenda, tumeipokea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake pia kupata hiyo kazi na akaisimamia vizuri mpaka kutoa msaada wa namna hiyo. Mungu ambariki zaidi, lakini pia na viongozi wengine katika sehemu zingine ambazo wanatakiwa wawajibike kama huyu, tunaomba waige mfano mzuri wa huyu dokta ambaye amefanya kazi nzuri ambayo tumeipenda. Naamini hata Mungu pia ameipenda, maana amewajali watoto walemavu. Mungu amkumbuke na ambariki sana.
Kwa jina naitwa Eliza Kasuruti Kasebele. Changamoto tunazozipata watoto tulionao hawa, tuna watoto kama mfano mimi na mtoto ndio hivyo mlemavu, lakini tunashindwa jinsi ya kuwahudumia watoto, maana tuna changamoto ni nyingi. Maana mtoto ndio hivyo nashangaa tunashinda kuwapeleka kwenye matibabu, tunakuwa hatuna fedha, tunahangaika huku na huku. Kwa jinsi ya kwenda kuwapeleka watoto tunashindwa. Kwa hiyo hapa hatuelewi, tuna changamoto ni nyingi kwa kweli. Ndio hiki chama tunashinda kukiendeleza kwa sababu hatuna msaada, maana tungependa tupate sehemu ya kukutanikia na msaada wa kusema tunaweza kunani kuendeleza chama, hatuna hata fedha zozote. Kama kutusaidia labda tu watusaidie, maana tunahangaika, tunashindwa kuwahudumia watoto. Ombi langu kwa serikali, yani ndio hivyo watusaidie, maana hatuwezi chochote, hata changamoto, hata kama kuna fedha, hata kama ni za marejesho yote watusaidie chochote, maana hatuwezi, yani hatuelewi tufanyaje. Watoto ndio hivyo wanaumwa, tunashinda kuwapeleka hata hospitalini saa nyingine hatuna hata fedha.